Mgombea urais kupitia muungano wa Kenya Kwanza William Ruto ameahidi kusitisha ukopaji mikopo kutoka nje ya nchi iwapo atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu.
Akiongea kwenye uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi muda mfupi tu baada ya kuidhinishwa kugombea urais na Tume Huru ya Uchaguzi wa Mipaka, naibu rais amesema serikali yake itatumia pesa zinazokusanywa humu nchini kupitia ushuru kuimarisha maisha ya Wakenya. Hii hapa taarifa zaidi.
Tembee safari pamoja.
Baada ya kuidhinishwa kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, naibu rais William Ruto aliongoza kundi lake la muungano wa Kenya Kwanza kwenye msururu wa kampeni katika maeneo bunge la Starehe na Kamukunji. Naibu rais aliwaambia wafuasi wake watarajia serikali itakayopunguza gharama ya maisha na kuinua maisha ya Wakenya kupitia mpango wa kuimarisha maisha ya Wakenya wenye mapato ya chini.
Shida ya Kenya ni kwamba tuko na model ya uchumi inaitwa trickle down, inatengeneza matajiri wachache na watu mahasla wengi. Tunawaambia suluhisho iko Kenya Kwanza, suluhisho iko katika bottom up.
Ruto aliahidi kusitisha ukopaji mikopo kutoka nje ya nchi na badala yake kutumia fedha zinazokusanywa humu nchini kuimarisha sekta ya jua kali.
We will no longer borrow. We will stop the borrowing spree and instead we will ask our friends to invest in our country because we will create the environment for them to invest in our country.
Pia amesema serikali yake itakomesha uagizaji nje bidhaa za mitumba ili kuhakikisha sekta ya utengenezaji mavazi inaboreshwa.
Ile mambo yote tunaagiza, mambo ya viti tunaagisha, nguo tunaagiza, viatu tunaagiza, tutasimamisha ndio hiyo nguo na viatu na all wood products iwe manufactured katika taifa letu la Kenya na vijana wa taifa letu la Kenya katika ile mpango ya kuzalisha mali.
Viongozi walioandamana na naibu rais walielezea matumaini yao kwamba muungano huo wa Kenya Kwanza utabuni serikali ijayo. Gichuki Wachira, Darubini.